Na kufunga na kuacha mambo mengi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe msaada wetu, nguvu zako ewe Bwana ukauishe ndani yetu, tukaone ewe Bwana mema uliyetuitia katika hii siku hii ya leo kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, tunasema ni asante katika yote, katika jina la Yesu tumebariki, amini, tuseme amen. Mungu atubariki sana. Maombi ya kufunga ni mazuri sana, na naamini ya kwamba kila mtu anafanya kwa kupenda, na tutaenda kuangalia hatua chache katika namna ya yale ambayo tunayeendelea kufunga, na tulianza asubuhi kwenye Morning Glory na mahali tulifika ndio tunaendelea. Tulisema ya kwamba maombi ya kufunga yana reward, yana thawabu yake. Tulisema maombi ya kufunga yana thawabu yake, na hii thawabu Yesu ndiye aliweza kuisema sana katika namna alivyoleta lugha elekezi ya kufunga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu analeta lugha elekezi ya haya maombi ya kufunga, tunayapata kwenye Mathayo mlango wa 6 na mstari wa 6. Yesu aliweza kutoa somo juu ya hayo maombi ya kufunga. Mathayo mlango wa 6 na mstari wa 6. Mathayo mlango wa 6 na mstari wa 6. Inasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Bwana yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tutaendelea kuangalia kutafakari hayo maneno. Turuke twende mstari wa 16. Neno la Bwana linasemaje? Turuke twende mstari wa 16. Hiyo 6:16, neno linasemaje? Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. 17. 17 inasemaje? Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso. Now nitaka niangalie katika sehemu ya thawabu na Mungu aonaye sirini. Thawabu na Mungu aonaye sirini. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua maombi ya kufunga nimeyagundua, unaweza ukaandika point number 1. Mahali pasiri, tunaposema mahali pasiri, sawa na kile Mungu anachosema pale katika kinywa cha mwanao Yesu, ni ya kwamba unajua siri ni mahali ambao pana ulinzi, ni mahali ambao Mungu mwenyewe alichagua ya kwamba watu wale ambao wanaingia sirini katika hayo maombi, manake it's a place of protection and defense and conceal. Ni mahali ambao unahifadhiwa, ni mahali ambao pana ulinzi, na ni mahali ambao Mungu anakutetea. Kwa hivyo unapoanza kuomba maombi ya kufunga na kuomba kama vile Yesu alisema, ni ya kwamba yanakuwezesha kuingia katika siri za Mungu, na uelewe ya kwamba Mungu anakaa sirini. Mungu anakaa sirini, na hapo mahali ambapo Mungu anakaa ndio anayetamani ya kwamba tunapoanza kuingia katika kufunga na kuomba, ni sawa umerequest Mungu ya kwamba ninakuja mahali pako pasiri unapokaa. Hebu imagine God stays in secret. Na kumbukeni neno linasema mahali vitu vya sirini ni vya Bwana, which means maombi ya kufunga inakupa neema ya wewe kwenda mahali ambapo Mungu anapokaa. Na ndio Yesu alisema ukifunga mlango aonaye sirini, which means unajua una close mambo mengi. Ndio maana ya kufunga sasa. Kwa hivyo unapofunga Unaingia mahali ambapo Mungu anakaa. Haimaanishi Mungu hakai sehemu yote, anakaa sehemu yote. Lakini maombi ya kufunga inakuleta in the secret places. Maana na sehemu nyingi sana, lakini kuna sehemu ya siri ambao unakwenda, you begin to meet with God. Unaanza kukutana na Mungu sawa na Zaburi 91 na mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasemaje? Zaburi 91 na mstari wa kwanza. Zaburi 91 na mstari wa kwanza inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. He that dwelleth in the secret places of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kwa hivyo Yesu alisema ingia sirini, akuonaye sirini lazima kulipe waziwazi, which means Mungu yule anayekaa mahali pa siri, na ndio Biblia inasema aketie mahali pa siri pake aliye juu. Na hebu imagine leo ni watu wangapi ambao wanatamani kukaa katika mahali pa siri pa Bwana. Na neno linasema aketie katika hayo mahali pa siri pa Bwana, then Mungu atamfunika na shadow yake, atamfunika na kivuli chake. Ndio nimesema mahali pa siri ni pa protection. Mungu atakufunika na kivuli chake. That is why hatutegemei ukimaliza kufunga shetani akushambulie. Ungesema amen jamani. That one haipo. Why? Kwa sababu tutakuwa tumefunikwa na uvuli wa Mwenyezi Mungu aliye hai. Ni lazima mambo yetu yaende sawa. Ile dhana ambayo shetani alikuwa anataka kutuwekea ya kwamba ukimaliza kufunga ndio inaharibika, sio sasa, kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo lazima uwe na imani ya kwamba kufunga kuna kuleta katika mahali pasiri. Jambo lingine la pili, pia unapofunga na kuomba, Mungu anakuwezesha uwe katika mahali pasiri ambao yeye analeta usalama kwako. Yani God hides you. Najua Mungu anajua kuficha watu wake. Anajua kuficha watu wake. Na ndio unaona kwenye hii wiki nzima kuna vile Mungu amekusudia kukuficha wewe, kukuficha wewe chini ya mabawa yake, chini ya kivuli chake. Kwa hivyo kufunga ina faida sana, ina faida sana. Kuna vingi ambao vinayemtafuta mtu, kuna vingi ambao vinayeshambulia mtu, kuna vingi ambao adui anataka uvianzishe na visiendelee. Sawa, kama vile tunasema tuna project kubwa ya ujenzi, adui anapenda kuleta mashambulizi, but hebu imagine tunapoendelea kufunga mbele za Bwana, hata ujenzi utahifadhiwa chini ya Bwana. Na mtu mwingine asema amen. Na wacheni niwaambie ukweli, msifikiri everybody is very happy na ujenzi. Kuna watu wameanza makanisa yamekwama. Nakwambia doctor, kuna watu wamekaa kwenye hii miji and they have a lot of money, hawana dream kama hii. Na hata kama wangelikuwa nayo ilikuwa maybe blocked na mashetani. Lakini Bwana angalia hii haiwezi ikazuiliwa. Bwana atahifadhi. Na mtu aseme haleluya jamani. Chochote ambacho unayokifanya chini ya neema hii na mfungo hii, wacha kihifadhiwe chini ya kivuli cha siri ya Mungu aliye hai. Na mtu aseme amen jamani. Zaburi 32 na mstari wa 7. Neno la Bwana linasemaje? Zaburi 32 na mstari wa 7. Neno la Bwana linasemaje? Zaburi 32 na mstari wa 7. Ndiwe stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. English inasema and thou, okay, English bado tu pale English mstari wa 7 inasema thou art my hiding place, wewe ndio mahali pangu pa kujificha. Thou art my hiding place, thou shalt preserve me from trouble, thou shalt compass me about the songs of deliverance. Na mtu asema amen. Ndivyo Mungu anasema. Kwa hivyo mfungo inayekuleta mahali pasiri, ujue ya kwamba imekuleta ya kwamba Mungu akuweke mahali pa maficho, mahali pa maficho. Mapigo yakipita kama baba yetu anaposema hapa, wewe umefichwa chini ya mabawa ya Jehova. Na mtu asema amen, haleluya.
Doctor huwa anasema every day Mungu anatuhifadhi, Mungu anatulinda, lakini watu hawapati point. Watu hawaelewi, wanafikiri ni mambo ya kawaida, anasema tu. Baba hasemi tu, amefunuliwa na Bwana, na mtu aseme amen jamani. Kwa hivyo uelewe kwenye hii mfungo tumeweza kuletwa mahali pa maficho pa Bwana. Na Mungu anasema atatulinda kinyume na shida yoyote, na yeye atatuzunguka na nyimbo za uokovu na ukombozi. Ana mtu aseme haleluya. Hebu imagine singing deliverance song. Shawahi kuimba nyimbo za ukombozi? Deliverance song. Na mtu aseme amen jamani. Ya kwamba unaona trouble coming but you sing a deliverance song. Mwamba wenye imara. Hiyo ni deliverance song. Manake adui anataka kukupiga chini, unamwimbia mwamba wenye imara. Shetani anasema tena mwamba? Yes. Unajiimbia wimbo wa ukombozi na mtu aseme haleluya jamani. Yaani nakwambia ukikesha na kuomba na kufunga na kumlilia Bwana, Mungu anaachilia mambo mazuri. Unaonaje? Nakuuliza unaonaje? Na ndio nimwambia hizi siku 7, yani utakuta ni kama Mungu amekuandalia kitu. Hautajuta, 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 hautajuta. Mimi nakwambia haujuti. Why? Tunaletwa mahali pa siri paketi aliye juu. Na mtu aseme amen. Kwa hivyo hii mfungo pia inatupandisha viwango. Itapandisha mitazamo yetu, itabadilika. Maneno yetu yatabadilika, misemo yetu itabadilika. Pointi nyingine unaweza ukaandika, mahali pa siri pa Bwana ndio mahali ambao wakati mwingine Mungu anakaa anasema. Mungu angependa na anasema waziwazi, lakini mtu anayekaribia mahali pake pa siri then anaallow Mungu kusema naye akiwa pale sirini. Kwa hivyo Mungu anasema mahali pake pa siri pa watu na wanasikia. Na haya ndio mambo alisema na Moses. Alisema na Moses. Alisema na Moses sirini, but angalia vile aliweza kumreward publicly. Kutoka 19 na mstari wa 9. Nilikwambia mfungo ina lugha elekezi katika yale yaliandikwa. Kwa hivyo lazima uelewe. Kutoka 19 na mstari wa 9. Ya kwamba mahali pa siri ndio Mungu anaposema nasi, ananena nasi. Kutoka 19 mstari wa 9 anasema, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu nzito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nawe utapata kuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, akawaambia Bwana hayo maneno ya watu. English. And the Lord said unto Moses, Lo, I come unto thee in a thick cloud, that the people may hear when I speak with you, and behold thee forever. And Moses told the words of the people unto the Lord. Moses akaambia watu maneno ya Bwana. Mungu akamwambia Moses, njoo mahali pa sirini. Mahali pa sirini, Biblia inasema the thick cloud. Ushawahi kufunikwa na wingu nzito? Wingu nzito, which means Mungu akamficha Moses. Wakati amemficha Moses, amemuondoa kwa watu, akasema na hata nikisema na wewe uelewe kwamba na watu watasikiliza as I speak to you. Na mtu asema amen jamani. Ndio kufunga ilivyo. Eleweni ya kwamba katika hii mfungo huenda kazi kubwa iko mbele yetu. Kuna majukumu utabebeshwa na Bwana. Wakati mwingine unajua unaweza ukasimama mtu asikuelewe, lakini baada ya hii mfungo watasikiliza kile utasema katika kinywa cha Bwana. Na mtu asema amen jamani. Ndivyo Moses anaambiwa na Bwana, come in secret, nikufunike na wingu langu. Na kamfunika na akamwambia, I am speaking but people will hear. Na kufunika lakini watu watasikiliza. That is our prayer. Tunaomba ya kwamba kwenye hii mfungo Mungu atupe usemi kwa ajili ya ulimwengu unayepotea. Watu wasikilize habari njema. Watu pia wajue kuokoka, lakini zaidi ya yote Hata kwenye hii project Mungu aweke neno lake ya kwamba likisikika linasikika kwa wote na wanalielewa vizuri. Na mtu aseme haleluya. Na zaidi yote msije mkasahau, tuliambiwa list number 1 pia tunaleta nchi, taifa la Israel. Na mtu aseme amen jamani. Mungu atasikia, si ni kweli? Atasikia. Tuko hapa lakini yeye aliye juu anasikia maombi yetu. Kwa hivyo maombi ya sirini, Yesu alisema Baba aliye hai hujibu wasiwasi, na yeye anajibu sawa na vile wewe unavyojinyenyekeza, unakwenda mbele yake katika mahali pa sirini. Kwa hivyo hauna hasara. Mfungo unaweza ukafanya mtu asione, mtu asielewe, lakini aliye sirini lazima aweke vitu vizuri. Aliye sirini anayekuona unapokaa mahali pake, na mimi natamani every day, na let me tell you, hawezi kukaa katika uwepo wa Bwana na bado ukawa mnyonge. Hapana, hawezi kukaa katika uwepo wa Bwana. That is why I'm trusting God, kama vile ilivyoandika, kama mwanadamu imekataa haishi kwa mkate, basi leo kuna mkate wa mbinguni. Na mtu asema amen. Alafu unajua huo mkate wa mbinguni ni mtamu kweli, ni mtamu. Sijui naye Mungu anatulisha lushaji, lakini naye mwenyewe amesema. Sasa kama tumekataa huu wa kawaida kwa muda mchache, satulishe kweli. Na leo nitawashangaza. Unajua ukisoma hii Bible, kumbe nimeangalia kufunga sio mateso. Kufunga ina privilege za ajabu sana. Na mtu aseme amen jamani. Na nitakwambia point mbili tatu why ni ajabu sana. Ungesema haleluya. Moja pia ya faida, andika basi. Moja ya faida katika mfungo ambayo tunayefunga leo na kuendelea siku 7, moja ya faida ni ya kwamba pia Mungu anashughulikia afya yako. Yeah, ulijua hilo? Mungu anashughulikia afya yako. Najua watu wengi leo wanashindwa mfungo kwa sababu ya afya ya maisha yao. Wanaona maybe health wise wana shida, wanaona kwamba maybe wanauma, lakini nimegundua wakati mwingine tunapofunga kwa dhamiri ya ndani, Mungu anaturudishia afya, anatuponya magonjwa, anatuponya maradhi, anatuponya. Kwa hivyo mfungo basi kwa upande mwingine ni sawa na tiba, na hii tiba inatoka mbinguni bila mkono wa mtu, bila wazo wa mtu. Ndio ilivyo. Kitabu cha Isaya 58 mstari wa 8 inasemaje? Hayo maandiko bado tutaendelea kuyachambua huko mbele, lakini huo mstari imenipendeza sana. Katika moja ya maswali ambayo Mungu aliuliza juu ya huu ndio mfungo unayotaka, lakini hayo utapata huko mbele kwanza. Lakini nataka hii mstari wa 8 kwa sababu Isaya 58 ni maelezo ya mfungo wa ule ambao namna Mungu anautaka. Lakini angalia kipengele mstari wa 8, ndipo anasema ukiendelea kufunga vile anavyotaka, ujitoe vile anavyotaka, inasema na ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Na kinachofuata, jamani, soma bodi yako. Kinachofuata kwako, kwa sababu mimi siwezi kusema afya yangu alafu wewe unaniambia afya yako. Wewe jitabirie yako. Sio yako mimi, afya yako wewe, sio ya mimi, ninayo ya kutosha. Na Mungu anasema na afya, thank you, God bless you. Afya yako, na afya yako itatokea mara wa, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Na mtu asema amen. Mfungo hiyo. Then shall thy light break forth as the morning, and thy health shall spring forth speedily, and thy righteousness shall go before thee, and the glory of the Lord shall be thy reward. Na utukufu wa Bwana ndio malipo yako wewe. Do you know people suffer because of glory? Lakini kwenye mfungo huu Mungu anasema ya kwamba kwanza nuru yako ita break forth. Ha! So which means kila mtu ana nuru kwenye maisha yake. Wewe haujaumbwa kama mtu wa giza, you have a light.
Lakini ile nuru adui anataka kuificha. Kila jambo tunalolifanya katika Bwana, there is that light. Lakini watu wanataka kuichafua na giza ya maneno. Lakini Mungu amesema the more tunaendelea kufunga pale, then our light will break forth. Hakuna mtu ataizuia. Na pia Biblia inasema na afya yetu pia ita spring forth. Na mtu aseme amen jamani. Kwa hivyo kwenye kufunga tuna faida. Faida, light it will break forth. Faida, afya itarudi. Na ni ukweli, mimi sijawahi kuona mtu ambaye anayefunga kibiblia afya yake ikiharibika. Hata kama ingekuwa mbaya, Jehova anakurudishia wewe. Kwa hivyo kwenye kufunga hii pia hesabu kama wewe pengine mwili wako ulikuwa haukai vizuri, afya yako lazima irudi. Nasema afya yetu lazima irudi. Yale magonjwa mbalimbali, kuna wengine tukimaliza tutakaposema amen, already you will be very healthy. Utakuta yale mambo ambayo ilikuwa inakusumbua already yamebalansiwa na Mungu mwenyewe. Do you know why? Kwa sababu Mungu akikulisha na chakula ni sawa na kupa uponyaji wa maisha yako. Na mtu aseme amen jamani. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kwenye kufunga kuna faida kubwa sana. Watu wanaona, nimekuambia hivi, kabla hatujabeba mahitaji zaidi ya vile, just think vile Mungu anavyokufikiria juu ya mwili wako. Na hii ni faida kubwa sana, kwa maana leo watu wengi wanasumbuka kwa sababu ya haya mambo. Na leo pia nataka niwape maana ya pili baada ya ile somo ya kutesa nafsi. Nataka andika maana ya pili pia kwenye system ya kufunga. Neno gani linatumika? Kuna neno la pili pia linatumika kwenye kufunga. Yaani unapoanza kufunga, vile tulisema ya kwamba ni kutesa nafsi, maana yake hasa ni vitu vya rohoni. Pia waelewe sasa katika hii somo la afya, unaposema unafunga, kuna neno la pili unastahili kuliapply kwako. Neno la pili andika hii English sijajua, lakini anyway Kiswahili sijajua, lakini English tunasema to abstain. To abstain. Unajua ku abstain ni kujizuia au kuacha. Na mtu asema amen. Andika point hiyo. Maana ya pili ya kufunga, andika hivyo. Maana ya pili ya neno kufunga ni kujizuia au kuacha. Simple and clear. English inasema to abstain. Unajua ya kwamba tunaishi maisha ya kufungishwa every day. Na nitakwambia why. Kwa sababu aliyetuumba anajua kutulisha sisi kuliko vile tunavyojilisha. Yeah. Kwa sababu Mungu hawezi, and that is why ukitaka kuwa mbishi, kwa nini Mungu aumbe dunia alafu anawekeza vyakula kwenye ardhi? He wanted to feed you. Na mtu aseme amen. Unajua kuna watu Archbishop, yani kuna watu unapokuja kwenye swala la ukula na afya wanasema sio vya mwilini. Sasa sio vya mwilini na muumbaji. Kwa sababu ameshughulika kwanza na kuweka vyakula kwenye ardhi. Miti, mboga, nini. Najua wengi hampendi mboga, lakini nitakwambia reason leo utapenda mboga. Unajua hapa amen imepungua. Sorry, hamna shida. Unajua Mwafrika ukimtajia mboga unahamisha nafsi yake, lakini haina shida. Lakini uelewe ya kwamba ulijua kwamba moja ya vyakula ambao Mungu aliumbia mwanadamu, nimekuambia hivi neno to abstain, kuacha au kujizuia. Kwa hivyo mfungo ina neno kuacha au kujizuia. And that is why leo naona tukisimama hapa sema jamani tunafunga siku 7 tusile. Umeambiwa nini? Sio umejizuia. Sio umeambiwa uache. Ndio iko kwenye maana ya kufunga. Ndio naambiwa jamani tuache kula, tuache kufanya, ndio iko kwenye maana ya kufunga. Hiyo ni sehemu ya pili. So which means kama ni hivyo basi, kama mtu aliyeanza kutufungisha ni Mungu, na Mungu mfungo wake kuna vitu ametufungisha mpaka atakaporudi. Huwezi na ukiviruka kwenye mfungo wake ujue unaingia kwenye shida ya afya ya maisha yako.
Ninyi mnasoma Biblia? Mnasoma Biblia. Kama kufunga tunaambia watu usile, usifanye. Nani alianza hiyo lugha? Ni Mungu. Alianzia wapi? Great. Eden. Na vitu simple. Aliambia tu mwanadamu, nimeumba hii, hii, nimekutengeneza hii na hii, na akasema huu simple mfungo wa maisha wewe. Asante kwa kuelewa maandiko. Na mtu aseme amen. There is fasting, which means Mungu alituumba lakini akatuwekea sehemu yake. Viko tunavyoangalia hatuvili. Like why? Alijua, alisema na ukiruka mlo huu ambao nimekupangia wewe, huu hata ukikula you will die. You will die. Kwa hivyo neno kufunga, sehemu ya pili ni kujizuia kutokula vitu fulani. Sasa unapojizuia kutokula vitu fulani, already umeingia kwenye system ya Mungu sasa. Na hiyo system ya Mungu ni kusaidia afya yako wewe, kama ilivyoandikwa ya kwamba na tuwe na afya njema. Kwa hivyo mfungo inatuleta katika level ya kujizuia katika Bwana, kuacha baadhi ya vitu. Na hili neno kujizuia limeandikwa kwenye Biblia kama ilivyoandikwa kwenye Mwanzo mlango wa 2. Na hayo maandiko mnaijua tu, lakini twende zaidi. Kwa hivyo kufunga ni kujizuia, sawa na Zaburi 34:12. Zaburi 34:12. Zaburi 34:12. Neno la Bwana linasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Ni swali wameulizwa. What man is he that desireth life? Ni mambo ya uzima huyo. And loveth many days, na unataka kukaa siku nyingi. He may see good, ili uendelee kuona mema. Mstari unayefuata. Hayo ni maswali wameulizwa. Mstari unayefuata, azuie, abstain, azuie ulimi, uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako izuie na kusema hila. Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Umeambia zuia ulimi wako, zuia. Kwanza umeulizwa nani apendaye maisha? Mstari unayefuata 14. Mstari unayefuata 14. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Depart from evil and do good, seek peace, pursue it. Kwa hivyo kufunga ni kujizuia. Umetajwa mambo ya kujizuia kwa sababu swali limebaki, nani apendaye uzima? Nani apendaye uhai? Nani apendaye kuona siku nyingi? So mfungo ni sawa, tunaita basi hiyo ni hali ambao unaingia kwenye mfumo wa Mungu kusaidia wewe kuishi namna anavyotaka. And that is why tunajizuia kula chakula kwa muda fulani, tunajizuia kufanya mambo kwa muda fulani, tunajizuia sijui kunywa nini kwa muda fulani, tunajizuia kufanya. And that is why huwa tuna agree. Kazi ya adui ni kukanusha. Adui akisikia umeambiwa jamani usile, anakuambia na njaa unasikiaje? Kwa hivyo wewe lazima upambane na hiyo sauti. Ndio ilipambana na Adam na Hawa shambani pale. Hamna kitu kingine. Yaani ni sauti tu ilipambana na hii jamii. Lakini kama wangeishinda, disobedience haingekuwepo. Na kila wakati adui anaposikia tangazo la kufunga, anataka kufanya watu waone kama miili yao inateseka. Alafu adui anakupatia hali ya kuchoka ili aonyeshe una complain. Lakini nimekuambia hivi, mwanadamu kitu alichoambiwa ya kwamba usile. Na nimekuambia kama ni hivyo, tunaishi maisha ya kufungishwa. Hata wokovu leo is a part of fasting. Na mtu angesema amen jamani. Umeokoka. Kwani sonapita barabara kuna mapombe mengi? Kwa nini usiende huko?
Umefungishwa na mwenye wokovu. Hakuna haleluya. Nakwambia wewe ukitoka hapa si mabaya yamejaa barabarani. Mbona usiyafanye? Unasimamiwa na ndani. Umefungishwa ndani ya wokovu. Na mtu aseme haleluya. So fasting is to abstain. Na vile Mungu aliona vile tunaendelea kula, ndio vile wakati mwingine vyakula vinaharibu miili yetu. Vile tunaendelea kula na anaharibu miili yetu. Na nataka nikuambie kibiblia, Mungu alikuja kumruhusu mwanadamu, nyama imekuja baada ya mwanadamu kuagizwa kula mboga. Usinishangae. Basi soma Mwanzo 1:29. Soma, angalia kwa ubao pale. Imesemaje? Mwanzo 1:29 inasemaje? Nyinyi msiopenda mboga, lakini hakuna shida. Kwenye mfungo utarudishiwa afya yako. Mwanzo 1:29 mimi nasemaje? Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambapo matunda yake yana mbegu. Itakuwa ni chakula ya mbuzi. Jamani, tumalize mwenyewe, si maandiko haya. Sasa mbona mnasemanga ati mboga ni chakula ya mbuzi? Yaani unajua sisi tumemtukana Mungu bila kujua. Mimi nile mboga ya majani nimekuwa mbuzi. Kwa hivyo hapo ni mbuzi. Chakula cha kwanza mwanadamu alipewa kwa afya yake, mboga za majani. Ni haki Bishop ameelewa, wewe hauelewi sababu unapenda nyama. Narudia, chakula cha kwanza mwanadamu aliagizwa tangia uumbaji, si ati nyama haiko ni nini? Mboga za majani. Nyinyi wengi tukiwapima afya yenu, mnakulanga mboga za majani kweli? Kwanza ukiwekea mboga za majani nyama hapa, afadhali utupe mboga pale. Jamani, na nyama. Sasa nikuulize, wewe unajua maana ya kula nyama? Na hata kama unakula nyama, Mungu alipoturuhusu kibiblia, alipoturuhusu tule nyama, katuwekea masharti kula nyama. Uliyajua? Lakini kwenye mboga ya majani hajawahi. Akasema tu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kamaliza. Which means kwenye hii mfungo pia tunakusaidia uwe na afya njema. Na mtu aseme amen jamani. Kula mboga za majani kwa wingi ukimaliza mfungo. Maana afya ya mwanadamu iko in greens, not meat. Afya yako iko kwenye vitu vya kijani hivi ambao unaviona ni mboga za mbuzi hizi. Naona baba anamsaidia mama pale, inaonekana mama pale, mama hapendi mboga. Mmesikia hata akisema amen? Inaonekana mama hapendi. Mmesikia hata mama akisema amen? Haipo. Lakini mama yake Bishop, don't worry mama. Unajua, let me tell you, unajua Mungu alipotaka kumfungisha mwanadamu kivyake ili mwanadamu aendelee akiishi, alimwambia tu kula hii lakini usikule hii. That is fasting. Na Mungu ametufungisha katika namna tusielewa. And that is why wakati mwingine tunapo cross mfungo wa Mungu, then magonjwa yanaanza kutupiga. Mambo mengine yanaanza kufanyika ambayo sio, kumbe tumecross mfungo wa Mungu. Koja nimalize na ili andiko alafu unaenda kuomba. Kama unajua kwa mboga Mungu hana masharti. Lakini baada ya gharika na safina, Mungu alipoona Nuhu ametoka, Mungu kampa masharti hata kutumia nyama. Mwanzo 9, twende pale. Sasa tuangalie pale sasa kile masharti Mungu anakitoa sasa. Twende pale Mwanzo 9 na mstari wa 3 hadi wa 4 inasemaje? Then mfungo wetu tutauendelea vizuri. Neno la Bwana linasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Umeona?
Ameanza kuagizwa vitu vya kula. Kwa hivyo wale walikuwa wanaendelea kula bila agizo hili, that is why Mungu alimaliza ulimwengu. Nuhu ametoka safinani, anaagizwa sasa vinayotambaa hivyo hivyo unayoipenda, mbuzi, nyama, ng'ombe, kuku, kila kitu. Anaambiwa kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu kama nilivyowapa. Amerudia, kama nilivyowapa, which means ni pastor tu ameelewa peke. Kuna watu hao walikuwa hawajui walipewa nini ukula mzee. Walikuwa umerudiwa, lakini sasa hii ni nyongeza. Hii ambayo unaipenda hii uliongezewa, na uliongezewa kwa masharti. Tuendelee. Kadhalika nimewapeni hivi vyote. Hivyo sasa vinayotambaa. Angalia masharti yake. Mstari ni wa 4, masharti yake. Twende vizuri. Bali nyama. Rudia mwenyewe. Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake. Maliza. Na kuuliza leo hakuna watu wanayekula damu? Sasa what do you want to learn? Meat. Everything that has meat has blood. Hata hao watu ambao wanaiteseka mapigo ya moyo, sijui pressure, sijui, wana overeat meat. Na Mungu ndiye amesema. Alimuongezea mtu baada ya gharika, ambaye sasa ngoja nimjaribu tena nimfungishe kitu kimoja tu. Sasa nikuulize, kama tungefuata kanuni hii tungeumwa? Tungeishi? Lakini ni sawa, tuendelee kula nyama. Jamani, msihuzunike sana, nyama kuleni, kuku kuleni, kila kitu kuleni. Sijawaambia msile. Don't worry, kuleni. Lakini umeambiwa msile kitu pamoja na nini? Na damu. Lakini nimewauliza, hakuna leo watu wanaenjoy damu. Unahesabuje? Na tena wengine wanasema, oh, najua hii ni mila yetu, desturi yetu. Kaumba Biblia ingine. That is why uelewe ya kwamba na Mungu alisema hivyo, ndio maanake alisema na akarudia pia kwa Walawi. Akaambia makuhani, jamani, vitu vingine kuleni, lakini nyama ambao vitu vingine vina damu msile. Akarudia akasema, kwa sababu uhai wa kila kitu imo ndani ya damu. Simple and clear. That's what God said. Fasting inakusaidia kuacha. Ndio unaona hii wiki tunapoacha hivi tumerudi kwenye afya ya kifalme sasa. Ana mtu asema amen jamani. Kwa hivyo usijute kwa sababu gani Mungu amekuachisha hiyo siku 7. Anajua. Anajua na hautajuta, afya yako itarudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Afya yako itarudi, usijute. Na mimi ningeomba ingekuwa mimi wewe, hii wiki basi hata nyama haingeona mdomoni. Lakini okay, samani. Wengine nasema si tunafungua jioni jamani. Jamani sijasema hivyo mzee. But anyway, mimi hii wiki nyama haipo. Let me tell you, kufunga kunarudishia mtu afya. Project kubwa kama hii inahitaji tuwe na afya hata katika miili zetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. That's why we are saying this. Yes, Mungu atakupa afya hata ya kufanya kazi. Atakupa afya ya kutia bidii, atakupa afya ya kupata, atakupa afya kwa sababu project ni kubwa. Inahitaji tuwe na afya. Kwa hivyo hii kipindi ambayo Mungu ameiacha ni kipindi cha afya, na tunaomba hata walio mbali waelewe. Wanapoacha vyakula waelewe ya kwamba ni sehemu ya kurudishia afya zao. Kuna watu wanataabika lakini afya zao zinaharibika. Kuna watu wanajitesa mno lakini adui anakatalia afya zao. Kwa mfungo huu, wacha Mungu aturejeshee kwa jina la Yesu, ya kwamba afya yetu tunapokaa tunakuwa na sound mind, tunakuwa na mwili mzuri, tunakuwa na nguvu hata ya kufanya kazi ya ufalme wa Bwana aliye hai. Tunaposimama kuimba, tunaimba tukiwa na watu walio na afya. Na mimi naomba mito ya baraka ijae watu walio na afya Katika jina la Yesu. Kama vile neno linavyosema, iwe ni moja ya Bwana atatufurahisha. Na mtu aseme amen. Nasema afya yako isiharibike kwa jina la Yesu. Kwenye mfungo tukimaliza, afya yetu iamuke, itokee, mwanga, nuru ionekane. Na mtu aseme haleluya. Nobody will complain after this fasting. Mtu asilalamike juu ya afya yake baada ya hii mfungo. Why? Kwa sababu tumejinyima. We have abstained ourselves. Mungu akituwezesha, kesho tutaendelea. Kesho tutaendelea. Kama kuna kitu mimi napenda in my life is fasting. Unajua Archbishop, unajua watu wengine wanafikiri hadi tunakulanga vitu vingi. Sisi tunaweza kuishi na maji. Lakini unakuta tukipimwa afya yetu mimi na wewe nina kilo mingi kuliko. Do you know why? Secret of fasting. Siri ya kufunga. Na unapojua siri ya kufunga, afya yako inarudi. Na mimi nawaambia vile tumekaa hapa hivi kwa jina la Bwana, hakuna mtu atapunguza. Hakuna mtu ambaye afya yake itapungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mtu aseme amen jamani. Hautamaliza ukipepesuka kama kipepeo hapa, hakuna. Sio kwenye hii mfungo. Hii ni mfungo imekusudiwa na Bwana. Tunahitaji miradi za Bwana ziende na jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Na hata tunaomba Mungu pia hata mahali Israel Bwana ailinde iwe na afya njema. Wanapambana sana na mataifa mbalimbali, wanapambana na vitu mbalimbali. Kwa hivyo tunapowakumbuka pia Israel, Mungu anapowarejesha pia tuombe Bwana hifadhi afya yao. Muisraeli kwetu ni muhimu kama kanisa. Na isitoshe pia tuna mradi kwa ajili ya ujenzi, ni vitu vya kibiblia. Hata Moses alipoitwa alipewa mradi kubwa akaogopa. Mungu akamwambia nina watu wawili hapa watakusaidia hiyo kazi. Na mtu aseme amen jamani. Kwa hivyo haya ni maono ya kibiblia. Na Mungu habebeshi mtu maono madogo, yanaanza padogo, kama vile baba alikuwa anasema mmetoka jangwani. Hapa sio jangwani, hapa ni mahali pa kufurahishwa na Bwana. Na mtu aseme amen jamani. Ni kwenda utukufu mwingine hadi mwingine. That is why we are here fasting. I love this.